Amolo Odinga kukosa hichi kiti maybe ni kwa sababu ya malumbano ambayo yanaendelea upande wa Kongo pale vile, na vile vile pia uhusiano wetu na vile vile pia majirani yetu. Maybe wewe unaona kwamba hiyo ndo sababu mwafaka ama kuna sababu zinginezo ambazo zilifanya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kukosa hichi kiti cha AUC kulingana na wewe?
Kunaonekana Raila alikuwa na support as a person, lakini mwenye kumpeleka ambaye ni Dr. William Ruto, sifa zake ni mbaya katika bara la Afrika, na hiyo ikafanya Raila kupoteza, sababu kujiingiza kwake kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe kama vile Sudan, vile ulimuona hapa akihost RSF.
Okay.
Na unakumbuka mwanzoni alikuwa named mediator, akakataliwa na majenerali wakasema yeye ni rafiki wa RSF. Akajaribu kukanusha, lakini si sasa ni wazi kujiingiza kwa mambo ya Kongo. So amefanya tabia zake na vile alisupport Israel wakati wa Afrika na bara la Afrika lilikuwa lina support Palestinians.
Ndio.
Sasa hiyo mambo yake ya kwenda kando ya matakwa ya bara la Afrika, kujiingiza kwa shida za wenyewe kwa wenyewe, sasa hizo ndizo zilicost Raila.
Maanake kuja kuangalia mheshimiwa, sio ati ndio mara ya kwanza sisi kukosa hiki kiti. Hata pia wakati wa utawala pia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Amina pia hatukupata hichi kiti.
Hatukupata, lakini
Na ukija kuangalia pia kuna viti vinginevyo pia ambavyo pia tumejaribu pia kuviwania pia katika ngazi ya bara la Afrika na vile vile pia international, hatuvipati hivi viti. Ni kwa nini mheshimiwa?
tunapata, iko wakati tunapata, lakini binadamu anahesabu tu ile amekosa.
Ndio. Ndio.
Lakini ile naweza kuzungumzia ni hii ya mwaka huu. Ukiona vile kura zilikuja mara mbili ya kwanza, unaona Raila alikuwa amepambana. Na Raila ni mtu amejulikana sana bara la Afrika, na ni mtu mimi najua ni marafiki na rais wa South Africa Cyril Ramaphosa.
All right.
Lakini ikifika mahali ya policy, umeona South Africa na SADC yote imesupport candidate mwingine. Ni kwa nini? Hiyo ni lazima iwe ni foreign policy goofs za nchi ya Kenya.
All right.
Yeah.
Tushike simu katika 0793047047 au 0783047047. Wacha tupate maoni kutoka kwa wasikilizaji asubuhi ya leo.
Good morning Radio 47, habari ya asubuhi.
Hello Radio 47.
Habari ya asubuhi, unaitwa nani na uko upande gani wa Kenya ndugu yangu?
Mimi naitwa Isa Juma kutoka Eldoret.
Ehe.
Okay, nafurahia mazungumzo na Madam. Nilikuwa nataka nimuulize hivi. Ile wakati 2022 alikuwa anasema yeye tofauti.